Uhali gani mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, mwendelezo wa kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 inayomhusu Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Leo hii upande wa Jamhuri umemleta shahidi wa nane kwa ajili ya mwendelezo wa ushahidi aliotoa. Ikumbuka kwamba Johnson Kisaka yeye ni afisa TAKUKURU anayehusika na upelelezi wa vielelezo vya kielektroniki kutoka taasisi hiyo ya kupambana na kuzuia rushwa nchini Tanzania. Katika ushahidi wake ambao aliendelea nao leo hii mahakamani, alieleza namna ambavyo alichukua vielelezo vilivyotokana na CCTV cameras ikiwemo videos na kuziweka kwenye flash disk na kwenda kuzihifadhi katika kompyuta ya ofisini kwao ambayo ni kompyuta maalum kwa ajili ya kufanyia uchunguzi. Sasa kwa siku ya leo mahakamani, Wakili Kwetukia alimuomba hakimu kuwasha mitambo ili shahidi aweze kutambua linki za video zilizopo kwenye flash disk na ripoti ya cheti aliyoandika ikiwa ni ripoti maalum ya uchunguzi wa video za CCTV camera kutoka katika tawi la benki ya CRDB Murombo. Mahakama ikaridhia baada ya upande wa utetezi kutokuwa na pingamizi juu ya swala hilo. Akaja afisa tehama wa mahakama na kuunganisha mitambo ikiwemo projector pamoja na laptop, kisha akaelekezea ukutani mbele ya mahakama upande wa kulia, akaweka flash disk kwenye laptop na projector au sinema ikaanza kudisplay picha au ikaanza kuonyesha picha ukutani kwenye upande wa kulia wa mahakama sehemu ya mbele. Shahidi Johnson Kisaka ambaye ni afisa TAKUKURU anayehusika na vielelezo vya kielektroniki akasimama mbele ya mahakama na kuanza kufungua mafaili yaliyokuwemo kwenye flash disk iliyokuwemo kwenye laptop, huku projector ikiwa na display ukutani. Na baada ya kufungua, shahidi akaeleza mahakama huku akionyesha picha iliyokuwa ikionekana ukutani na kukieleza cheti au kukionyesha cheti cha ripoti ya uchunguzi aliyoiandaa siku ya uchunguzi aliyofanya katika tawi la CRDB kwa Morombo kwenye CCTV camera na kuonyesha chaneli tatu za linki za video na kamera, kisha akaonyesha pia form namba 28 na 29 za TAKUKURU zilizojazwa kwa ajili ya kufanyika kwa uchunguzi huo. Wakili Felix Kwetukia aliyekuwa akimuongoza shahidi huyo akamwambia basi inatosha, na projector ikazimwa au sinema hiyo ikazimwa na shahidi akarudi kizimbani kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Na baada ya kurejea akamuuliza, je, unaiambia nini mahakama baada ya kueleza au kuonyesha vielelezo hivyo? Ambapo shahidi alieleza mahakama kwamba anaiomba mahakama ipokee vielelezo hivyo viwe kama sehemu ya ushahidi katika kesi hiyo. Wakati akitoa au akikabidhi vielelezo hivyo kwa upande wa mahakama, hakimu akauliza upande wa utetezi kama wana doubt au kama wana mashaka au kama wanapinga vielelezo hivyo visipokelewe mahakamani, ambapo kupitia kwa wakili Moses Mauna akaiomba mahakama iwape dakika 2 za kujadili, ambapo alijadiliana yeye pamoja na mawakili wenzake watatu. Baadaye wakarudi na ombi kwa mahakama kwamba wasipokee vielelezo hivyo kwa kuwa wakati shahidi huyo akiwa anaonyesha mahakamani kwa kuifungua hiyo flash na kudisplay kwenye projector, hakuzifungua linki za video ambazo zilikuwa zinaonekana katika flash hiyo au katika folder ambayo iliyopo katika kompyuta ambayo ilikuwa inaonyeshwa mahakamani hapo, hakuonyesha hizo video zilikuwa zina uhusiano na nini, na akaeleza kwamba katika ingekuwa ni kielelezo cha maandishi kwa maana ni karatasi au kitabu, wao wangeweza kupatiwa nakala na hivyo wangeweza kujua kitu gani ambacho kinaonyeshwa kwenye hizo video, tofauti na kupewa tu flash disk ambayo video zake hawajaziona, na wao pia walipewa kama upande wa utetezi ili wajiridhishe kabla kielelezo hicho hakijapokelewa na mahakama. Wakili wa Jamhuri Felix Kwetukia alipinga hoja hiyo na kueleza mahakama kwamba katika hatua hiyo ya awali hawawezi kujadili content zilizomo kwenye flash disk hiyo kwa kuwa kufanya hivyo kunaweza kuleta ushawishi kwa mahakama. Ikaibuliwa hoja nyingine na wakili Mahuna akieleza mahakama kwamba kielelezo hicho cha flash disk kina peji zaidi ya moja zinazoonekana kwenye kudisplay ambako kumefanywa na shahidi, lakini shahidi alionyesha peji moja tu mahakamani hapo, na akaeleza mahakama endapo itakubaliana kupokea kielelezo hicho basi watajikita kwenye peji hiyo moja tu wakati wa kuendelea kusikiliza shauri hilo. Wakili Gomelo akasimama pia na kusema kwamba Jamhuri haijaleta vifaa vilivyorekodia video hiyo ikiwemo CCTV camera pamoja na laptop iliyoelezwa kwamba ndiyo iliyoweza kutoa video hiyo na kuwekwa kwenye flash. Wakili wa Jamhuri Tresla Gervas alisimama na kueleza kwamba sheria ya ushahidi inataka shahidi tu awe anafahamu kila anachokitoa mahakamani kama kielelezo, na akashangazwa na upande wa mawakili wa utetezi kwa nini wanataka kuiona klipu hiyo ya video mbele ya mahakama, na akaeleza pia kuhusu kuleta CCTV camera, laptop na vifaa vingine Shahidi alieleza vizuri kwamba ni mifumo iliyokuwa ikitumika na benki na kuhusu laptop pia ni vitendea kazi. Wakili Tresa Galvas alieleza pia kwamba shahidi alieleza namna aliziandaa taarifa hizo kupitia mifumo hiyo na kuziweka kwenye flashi, hivyo ni dokumenti halali na kuiomba mahakama ipokee. Mvutano ukawa mrefu hadi ilipofika majira ya saa 10 kamili, upande wa jamhuri ukaiomba mahakama kuahirisha shauri hilo na kutaja tarehe nyingine ya kusikiliza kesi hiyo kwa kuwa muda ulikuwa umekwisha enda. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Raskole Babas. Endelea kufuatilia kesi hii ambayo imeahirishwa hadi siku ya Jumatatu na watuhumiwa wote wamerudishwa mahabusu. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Naitwa Korumba Raskole Babas. Instagram natumia jina la Korumba Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Nyuma ya